Negebu
So if you read, I don't know your Bible, but my Bible is saying,
lakini Biblia inasema
it's saying, and the land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants. That word.
hiyo nchi tulienda kuipeleleza ni nchi ambayo wenyeji wake wanakula watu.
Or the land eats the inhabitants.
Hiyo nchi inakula watu wake.
Yeah, hiyo nchi inakula wenyeji wake.
Amen.
Let me tell you, ask me a question.
Wacha nikwambie,
If
ikiwa nchi, hiyo nchi
that land devours its inhabitants,
inakula wenyeji wake,
so why they also say there are giants there?
sasa kwa nini walisema kwamba kuna wenye nguvu na watu wakubwa pale?
You know, there are these people, you know, many people bring bad reports.
Unajua watu wengi wanaoleta ripoti mbaya
They are not stable.
hawako sawa, wenyewe wanajipinga pinga.
They contradict themselves. Now they are saying, in the land there are people,
Sasa hivi wanasema huko katika nchi kuna watu ni watu wakubwa na wenye nguvu, na pia wanasema tena, lakini hiyo nchi inakula wazawa wake au wenyeji wake.
and they are giants. They are saying again, but the land, it eats the inhabitants. Kwenye hiyo nchi kuna majitu. Halafu anasema tena, kwenye hiyo nchi inakula wanaoishi. Sasa kama hiyo nchi inakuwa wanaoishi, kwa nini mlienda mkakuta mna watu?
Uongo.
That's why don't listen to anyone who gives you a bad report.
Usisikilize yeyote anayekupatia ripoti mbaya,
Because they don't know what they are saying.
sababu hawajui wanachokisema,
They don't know what they're saying.
hawajui nini wanasema.
This is what God is telling you about your life.
Hiki ndicho Mungu ananiambia kuhusu maisha yako.
You are entering your Canaan.
Unaingia Kanaani yako, unaingia Kanaani yako.
You are entering your Canaan. All the giants you are seeing there, they are going to be destroyed.
Wale wenye nguvu ambao unaona huko wanaenda kuharibiwa.
God is going to give you strength, and you are going to win the battle.
Mungu anaenda kupatia nguvu na unaenda kushinda vita hiyo.
You know, you need to be a leader. You know that any person is a leader.
Unajua unahitaji uwe kiongozi. Unajua mtu yote ni kiongozi,
And a leader is a person of influence.
na kiongozi ni mtu anayeleta matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
People follows you.
Watu wanakufuata wewe, chochote unafanya watu watakufuata.
Whatever you are doing, people follow you. Let me show you here.
Wacha nikuonyeshe
Can you read verse 3 and verse 1 to 4? Verse 1 to 4. Chapter 14.
Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema jumuiya yote ya Waisraeli ikaangua kilio kikubwa, watu wakalia usiku ule, walimlalamikia Musa na Haruni wakisema, afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papo hapa jangwani. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo? Tutauawa vitani na wake zetu na watoto wetu watachukuliwa mateka. Si afadhali turudi Misri? Basi wakaanza kuambiana, na tuchague kiongozi turudi Misri.
Okay, tuchague kiongozi turudi Misri. Kumbe kurudi nyuma pia kunahitaji viongozi.
Hey!
Jamani, kanisa mbaya, hebu tuondoke. Kiongozi mwingine wewe.
Ile kwa tipa.
I thought that leaders, they are those who take people to Canaan.
Mimi nafikiri viongozi ni wale ambao wanachukua watu kuwapeleka Kanaani.
But when I was reading the Bible, I also realized that there are also leaders who take you back to Egypt.
Lakini naona Biblia nikaona kugundua kwamba pia kuna viongozi ambao wanakurudisha Misri. Out.
Let us choose leaders who take us to Egypt.
Wacha tuchague viongozi ambao wataturudisha Misri.
Let me tell you, whether things are okay, they are not okay, whether things are seem to be good, or they don't seem to be good, we are going to Canaan.
Wacha nikwambie, haijalishi vitu viko vizuri au haviko vizuri, vinaonekana kuwa vizuri au havionekani vizuri, tunaenda Kanaani, tunaenda Kanaani, tunaenda Kanaani.
We are going to Canaan. We are going to Canaan. Woo! People who went to see the land, they were 12.
Watu ambao walienda kuiona nchi
10 people,
walikuwa 12, 10,
they had a bad report.
walikuwa na ripoti mbaya.
2 people, they had a good report.
Watu wawili tu walikuja na ripoti nzuri.
Wingi wa watu wanaosema kitu haimaanishi hicho kitu cha kweli.
Oh yes!
Wapo 20, haijalishi wapo 100, haijalishi wapo 1000.
Oh yes.
Wakibakia watu wawili wenye chanya, tembea nao.
Oh yes. Oh yes.
Tembea nao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They said, let us choose a leader so that he can lead us.
Wale wacha na tuchague kiongozi ili atupeleke Misri.
Where? I think leaders, they choose, they help you to go forward.
Mimi nafikiri viongozi wakusaidia kusonga mbele.
You didn't know that you can also choose a leader to go back.
Lakini ufahamu kama atakuwa viongozi wa kurudisha nyuma.
Brothers and sisters, chagueni viongozi wenu.
Kaka na dangu. Oh yes.
Kama mtachagua kurudi nao Misri, mimi nitachagua wangu kwenda naye Kanaani.
Oh yes, I connect.
I am going to Canaan.
Enda Kanaani.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Hata hili kanisa watu waseme sisi watano tunaenda Canaan.
Oh yes. Oh yes.
We are going.
Oh yes. Oh yes.
I say we are going.
Tunaenda.
I say we are going.
Tunaenda.
We are going.
Tunaenda.
We will not go anywhere.
Tunaenda kokote.
Let them talk.
Wacha waseme.
Let them complain.
Wacha walalamike.
But we are going to Canaan.
Tunaenda Kanaani.
We are going to Canaan.
Tunaenda Kanaani.
We are going to reach that land.
Tunaenda kufika huko.
My sister, your age, people don't get married.
Dadangu, umri wako, watu hawaolewi.
I don't care.
Mimi sijali.
Even if kwenye miaka 60 nitaolewa.
Oh yes.
God doesn't look at the age.
Mungu angalie umri wa mtu.
Hallelujah.
Amen.
Uliangalia ile royal wedding. Mkubwa nani baba? Mkubwa nani baba? Ni mwanamke?
Oh yes.
Mkubwa nani? Ndio mtoto wa mfalme ndiye alikuwa mkubwa. Kafuatia vizuri. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let me tell you, you can even reach 50.
Amen. Unaweza kufika hata 50.
And someone 35 can come and marry you.
Na mwingine wa miaka 35 anakuja na kuoa wewe. Power.
Unamjua rais wa France? Ulishaona unaona mke wake?
God deeper baba.
Go and Google and see the marriage of current president of France.
Ni mtoto wa tatu, yaani yule mama angekuwa ni mtoto wake wa tatu yule jamaa.
Kama bibi yake. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you,
Wacha nikwambie.
whether they like it or not,
Haijalishi wanakupenda au hawakupendi.
tutafungisha ndoa yako. It doesn't matter.
Haijalishi.
It doesn't matter. Umepeleka barua mara ngapi?
God deeper baba.
Doesn't matter.
Hey.
It doesn't matter.
Hey.
Be courage. Be strong.
Kuwa na nguvu.
Don't fear.
Usiogope.
No, whatever you are doing.
Chochote unachofanya.
I was teaching this on Friday.
Nilikuwa nikifundisha Ijumaa.
You know that whatever you are doing, people are copying you.
Chochote unachofanya, watu wanakukopi.
If you choose to be, do you know that you may think that you don't have followers,
Unajua, unaweza kufikiri kwamba huna watu wanaokufuata, lakini kumbe wapo wengi wanaokufuata nyuma.
but there are people who are following. A lot.
Wengi.
Yesterday, there was a seminar there
Jana kulikuwa na semina hapo,
for apostles and prophets.
mitume na manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
So we wanted to meet the owner of that church
Kwa hiyo tulitaka tukakutana na mmiliki au mwanzishi wa hiyo kanisa
so that we can conduct the wedding of Sam there.
ili kwamba tufanyie harusi ya Samu hapo.
So as I was going to the office, one of the pastors,
Kwa wakati nikielekea ofisini, miongoni mwa wachungaji.
how many of you know this, but yule mke wake anajulikana sana. Wote anajulikana. Nani anamjua kwenye mitandao anaitwa Rose Shaboka? Yule mwanamke ni msichana mdogo lakini anafundisha mambo ya ndoa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know her?
Unafahamu?
Mume wake anaitwa Nick. Sijui Nick Shaboka. Ni wachungaji wote.
Amen. Amen.
You know, when Nick saw me,
Unajua Niki aliponiona akasema, alikuwa na furaha.
he said, he was very happy. Man of God,
Ah, mtu wa Mungu.
do you know that? I want a special time.
Unajua
Special time with you.
nataka muda maalum kabisa na wewe.
I said,
Nikasema, watu wana
these people. Special time for what?
muda maalum kwa ajili ya nini?
Hallelujah.
Amen.
I think they have a big church than me.
Sasa nikafikiria kwamba wao wana makanisa makubwa kuliko mimi.
So what can I teach them?
Sasa nini nitawafundisha wao?
But
Lakini
we have to, there is something. You know that I'm following you.
akasema unajua mimi huwa nakufuatilia wewe.
I don't know your secret.
Sifahamu siri yako.
I said, huh?
Nikasema
So why I have few people in Tanzania?
kwani na watu wachache Tanzania hapa?
He said, don't care. You have few people in your church, but
Usijali kwamba una watu wachache kwenye kanisa lako.
what you're doing is bigger than us.
Lakini unachokifanya ni kikubwa kuliko cha kwetu eti.
Because you have a lot of people on Facebook.
So una watu wengi Facebook kule.
You know, when you are online,
Unajua ukiwa online
2,000 viewers, I laughed.
watu zaidi ya 2000. Nikacheka.
So that's what you want I to teach you.
Nikasema sasa hicho unataka nikufundishe?
Nothing, nothing.
Hicho kitu hicho.
I am coming.
Nakuja utanifundisha.
Teach me. 2,000 comments. What is that?
Comment zaidi ya 2000.
How do you make it?
Unafanyaje?
Tuweke tunajaribu kufanya nani kana nini utaona tu comment zetu tatu mbili ziko pale.
Hey.
I said, okay, it's just the grace of God.
Jesus. Ololo.
It's just the grace of God.
Amen.
But come, I'll also learn something from you.
Lakini njoo na mimi pia nitajifunza kitu kutoka kwako.
He didn't know that even when I see him on Facebook
Hakujua kama hata kama ninapomuona mimi Facebook na mke wake, na mimi najifunza vitu fulani kwake.
and his wife, I also learn certain things from him. I remember one day I was telling my wife, I think if you befriend this woman of God,
Nakumbuka siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, nikasema nafikiri ukiwa rafiki na huyu mwanamke wa Mungu utaenda mbali.
you will go far. Hallelujah.
Haleluya.
You know, it's not everyone who is supposed to be your friend.
Unajua sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako.
Not everyone.
Sio kila mtu.
Among these 12 spies, 10 were bad friends.
Kati ya hao 12, 10 wote walikuwa ni marafiki wabaya, viongozi wabaya.
They were bad leaders. It's not everyone who is in church is worthy to be chosen a leader.
Sio kila mtu ambaye yuko kanisani ana thamani kuchaguliwa kuwa kiongozi.
You know that the Bible says, the first to be the last, and the last to be the first.
Unajua Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Don't choose leaders in the church because they came first in the church.
Chagua viongozi kwenye kanisa. Eti sababu wamekuja kuwa wa kwanza kwenye kanisa, wamekuwa wa kwanza kuliko.
We see the way they think,
Tunaona namna wanaofikiri hao watu, uwezo wao.
the capacity. You know that you can choose people who have got a small capacity.
Unajua unaweza kuchagua watu ambao akili yao ni ndogo, uwezo wao mdogo.
Mtumishi akipanda bajaji anatumia hela vibaya. No, hao ni viongozi wenye akili ndogo sana.
Oh yes.
Kama mtumishi amepanda bajaji, what is bajaji? Uber, what is Uber? Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Paulo alisema kuna nije na au nije kwenu na fimbo. Unajua kuna mstari unasema hivi. Funguka hapa. Hallelujah.
Amen.
Kama kupanda bajaji Uber ni shida, utamiliki gari kweli?
Hapana. Shida.
You know, I don't like people with small mind.
Unajua sababu watu wenye akili ndogo, ufahamu mdogo.
But I help. You may have a small mind, but I like teachable spirit.
Unaweza ukawa nao mdogo, lakini napenda ile roho inayofundishika.
If someone has got a small mind,
Kama mtu anafahamu mdogo lakini anapenda kufundishika, nipatie huyo mtu.
but he's teachable, give me that person. I can change that small mind
Naweza nikabadilisha hiyo ufahamu mdogo ukawa mkubwa sana.
to be a big mind. But the person has got small mind, but know everything.
Mtu ana akili ndogo
No, no.
lakini hata anafahamu kila kitu.
No, no. No, me, no.
Najua, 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 najua.
Me, no. No, me, no, no. Mtu asiingie pale Mlima City akanunua hata kakitu kule game akarudi mpaka Mlima City. Hela zenyewe zipi?
Haya. Pasua.
Ndio maana watu wengine wataanza maisha Uswahilini wataishia Uswahilini. The way you think is the problem.
Namna unavyofikiri ni shida.
The problem is not your problem.
Shida sio shida yako hiyo, bali namna unavyofikiria.
The way you think. You cannot be a billionaire and you think.
Huwezi ukawa bilionea namna unavyofikiri.
That's why they were saying, those people are giants.
Ndio maana wanasema wale watu ni wakubwa na wenye nguvu, sisi ni panzi tu.
We are grasshoppers. Who told you?
Nani kakwambia sisi ni wakubwa, wao ni mapanzi tu?
We are giants. They are grasshoppers. Sisi ni wakubwa.
Oh yes.
Biblia inasema mkubwa ni aliye ndani yako. Tumia hela ikuzoee.
Amen.
Kule anampima ugonjwa nini? Vyakula, madini. Naguza mtu alafu amefariki. Kumbe mtu alikuwa na kibubu kimejaa fedha. Marehemu alikufa na milioni 100. Lakini ugonjwa nini? Alikosa vyakula mwilini.
Yeah.
Haya maisha tunayoishi ni mafupi.
Oh yes.
Kwani mjitese?
Oh yes.
Utakula lini?
Mm-hmm.
Utakula wapi?
Aha.
Ai, unarundika tu, unarundika.
Sema baba.
Ukiona watu, kula na watu, furahi na watu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa tajiri lakini huna mtu wa kula naye.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Power. Amen.
Huna mtu wa kula naye. Unajua, a shared joy
Furaha ambayo inashirikishwa ni furaha mara mbili, mara mbili yake.
is a double joy. Hallelujah.
Amen.
Unajua, when someone is happy,
Unajua mtu fulani anakuwa na furaha.
I have a car.
Hili na gari.
You know what happens?
Nini kinatokea?
When you go to Pastor Sam, I have a car.
Unapoenda kwa mchungaji sana. Mimi nina gari.
When Sam is happy, the happiness you have doubles.
Sasa yake na furaha. Furaha ambayo ulikuwa nayo inaongezeka.
But you won't. You just rejoice in yourself in your house.
Lakini unataka unaishangilia mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Rejoice with others.
Shangilia na wengine.
That's why a shared sorrow
Maumivu yanayoshirikishwa ya kushirikiana
is a shared, it's an increased sorrow as well.
ni kuongeza pia, ni kuongezeka pia kwa maumivu.
If you were happy and someone comes with a bad report, you know what happens?
Ikiwa ulikuwa na furaha, mtu akaja na habari mbaya, unajua nini kinatokea?
That anointing
Ule upako wa habari mbaya unakuja na kwako pia.
comes to you. Mshaisikia?
Amen.
Watu mnafurahi mkisikia kwamba kumetokea msiba, nini kinatokea? Watu ghafla wanaanza kulia.
Oh yes, amen.
That's why don't be a leader of taking people to Egypt,
Ndio maana usiwe kiongozi wa kuwachukua watu na wapeleka Misri eti.
but be a leader of taking people to Canaan.
Kuwa kiongozi kuwachukua watu kuwapeleka Kanaani.
Hapo tatizo ni watu. Wasikiliza watu. Hebu soma ule mstari wa 4. Tatizo ni watu.
Mstari wa 4. Anasema basi wakaambizana, na tuchague kiongozi turudi Misri.
Yule kiongozi aongoze nini?
Tuchague kiongozi aturudishe Misri.
Watu wanacheka sana. Kule kule walikuwa wanapata mateso.
Jesus.
Eti wanarudi Misri kwa sababu nchi wanayoenda kuna majani. Lakini ukifikiria vizuri, it's just because of the bad report.
Ni kwa sababu tu ya ripoti mbaya iliyopewa.
Don't listen to what people are saying.
Usisikilize maneno mabaya ambayo watu wanasema.
Let me tell you, every person is a leader.
Wacha nikwambie. Kila mtu ni kiongozi.
Whether you are taking people to Canaan
Haijalishi unapeleka watu Kanaani au hao watu unapeleka Misri.
or you are taking people to Egypt. But you take people to Canaan in Jesus' name.
Lakini utapeleka watu Kanaani kwa jina la Yesu.
You take people to Canaan in Jesus' name.
Wewe utapeleka watu Kanaani kwa jina la Yesu.
Nazikumbuka stori zangu zile mfumbili. Ni za kweli zile.
Oh yeah. Yeah.
Mpaka nani alicheka akafanya nini? Hallelujah. He was shocked.
Amen. Alishangazwa, alishtushwa.
My laughing. Hallelujah.
Amen.
I get this, and this was a man of God.
Alikuwa ni mtu wa Mungu.
He was on the road, and there was a traffic jam.
Alikuwa barabarani. Na kulikuwa na foleni.
Hallelujah. And in front, there was a taxi driver.
Na mbele yake kulikuwa na dereva taxi.
So they stayed there for almost maybe 30 minutes,
Walikaa pale kama dakika 30 na hivi.
close to 1 hour.
Kama masaa moja.
Then suddenly, the taxi driver changed the route and started to go a certain direction where there was no cars.
Ghafla yule taxi driver akabadilisha mwelekeo. Akaanza kupiga direction ambazo hakuna hata magari.
So this man of God, when he saw the taxi driver, when he saw, he said, these guys, they know a lot of routes.
Huyu mtu wa Mungu alikuwa na taxi driver. Alipomwona akasema, oh, hawa vijana wanajua kila uchochoro.
Let me follow him.
Sasa wacha nifuate huyu. Akafuata.
So when the taxi driver turned his left, he also turned left.
Taxi driver alipogeuka tena huku kushoto, naye akageuka kushoto.
When he turns right, the man of God, right.
Akageuka kulia, naye mtu wa Mungu kulia.
The car was going.
Gari inaendelea kusonga mbele.
When it turns, He also turned.
Inayogeuka na ikageuka.
And it turned.
Ikageuka na ikageuka.
And it turned. When he was about to look, the person was parking at his house.
Alipokuwa anataka kutazama, yule mtu alikuwa anapaki gari kwenye nyumba yake.
That's why you have to be careful.
Na maana wewe mwangalifu.
Whatever you are doing, someone is following.
Chochote unachofanya wewe, kuna mtu anakufuata.
If you are a person who speaks negatives,
Kama wewe ni mtu unaongea mambo ya siasa kushindwa, kila mtu anakutazama.
someone is looking at you
Kuna mtu anakutazama
and you think, speaking negative things, it's life.
na atasema, oh, kumbe kuongea vitu vibaya ni vizuri eh?
Like this child, when people who are staying with her are saying bad things, they are saying bad, not tukana, anaongea vitu vibaya.
Kama huyu mtoto huyu, watu wanaokaa naye kama wanatukana tukana, wanasema vibaya.
Mtoto anaweza akaathirika akili, akaanza kuona kama wanavyosema wakubwa wale ni kweli.
Oh yes.
Kwa hiyo watakuwa kiongozi wao wa kuwafuata, sio tena ni Misri.
Oh yes. Mm-hmm. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Whatever you are doing, someone is following.
Chochote unachokifanya kuna mtu anakufuata.
Unakumbuka ile ya nani ya rais? Kuna rais mmoja, he was visited with someone.
Oh yes. Oh yes.
He was visited with someone. I like some stories, huh?
Yeah. Kuna rais alitembelewa na mtu fulani.
So that you can put some, I can put some flavor inside.
Kwa hiyo huwa napendaga sana stories.
Naboa.
Hapana.
Kama naboa, inua mkono wako.
Upako huo.
Hallelujah.
Amen.
This president was sitting on the table
Huyu rais alikuwa amekaa kwenye meza yake, kwenye meza
with a visitor.
na mgeni, wageni.
So the president took a teapot
Kwa hiyo nani rais akachukua chupa ya chai,
and he put tea in the saucer.
akamimina chai kwenye kikombe,
In the saucer.
kwenye kisosi.
And he took sugar and applied in the saucer.
Akachukua sukari pia akamimina kwenye ile chai iliyo kwenye kisosi.
And the visitor, because he's in White House,
Na yule mgeni sababu yuko kwenye ikulu White House pale, akasema
said, I think everything the president is doing,
kama kila kitu alichokifanya rais,
I think that's what they do in Paris.
nafikiri hiki ndicho alichokifanyaga wakiwa ikulu hapa.
So if I see him doing, I have to follow.
Kwa hiyo nikimwona anafanya hivyo, na mimi natakiwa nifuatishe hivyo hivyo.
So he also took tea and he put in the saucer.
Na yeye akachukua chai akamimina kwenye kisosi.
And when the president put sugar, he also put sugar.
Rais alipochukua sukari akaweka, naye akachukua akaweka.
Then he was waiting.
Akawa anasubiria nini kinafuata.
What next? And the president took the saucer and bent and gave it to the cat.
Rais akachukua kisosi akainama akapatia paka wake huko.
And now it is remaining with the guy who was just.
Sasa ikasalia kwa ile kijana na kisosi chake.
You know why am I telling you this?
Kwa nini nakwambia hiki?
There are two leaders.
Kuna viongozi wawili.
Someone is taking people to Canaan.
Kuna mtu anawachukua watu anawapeleka Kanani, na kuna mwingine anachukua watu anawapeleka huko Misri.
There is someone who is taking people to Egypt. Do you know that you can be going to Egypt,
Unajua, unaweza kuwa unaenda Misri
not knowing that you are going to Egypt.
pasipo hata wewe kufahamu kwamba sasa hivi umeanza kwenda Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
The way you speak, you are speaking.
Namna unaongea, unaongea
You know where your words can take you to Canaan or can take you to Egypt.
maneno yako itakupeleka Kanani au Misri.
The way you are thinking can take you to Canaan, can take you to Egypt.
Namna unafikiri itakupeleka Kanani au itakupeleka Misri.
What kind of leader are you?
Ni kiongozi wa aina gani wewe?
Whatever you are doing, you are helping two people.
Chochote unachokifanya unasaidia watu wawili.
The first person, you are helping yourself.
Wa kwanza unajisaidia mwenyewe, na wa pili unamsaidia yule anayekukopi.
The second person, you are helping someone. Hallelujah.
Amen.
I don't know. I didn't know that when I'm doing live Facebook, there are some men of God here in Tanzania.
Sikufahamu kwamba anachokifanya live Facebook, kuna watu wengine watumishi wa Mungu huku Tanzania na wao wananikopi.
They are copying me. I didn't
Sikufahamu hiyo.
know. So you may think what I'm doing is me.
Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba ninachokifanya ni mimi peke yangu, hakuna mtu anayenifuata.
No one is following me. You wonder you go to heaven.
Utashangaa unaenda mbinguni na Mungu anakuambia, unajua huyu mtu
And God will tell you, do you know that this person failed to reach his destiny because of you?
alishindwa kufikia hatima yake ni kwa sababu yako wewe.
For example, you are not working,
Kwa mfano ufanye kazi
and you're saying, it's normal.
na unasema nini, ni kawaida tu, kawaida.
It's normal. You are not looking for a job.
Hautafuti kazi.
There is also someone.
Kuna mwingine huyu
Every time when he gets out
mara zote anapotoka nje ya nyumba yake Nyumba yake
of his house or her house, He looks at your door.
anaangalia kwenye mlango wake.
And when he or she sees your door is open,
Akiona mlango wake uko wazi, anasema
he says, I think we are men who are not working.
nafikiri tuko wengi ambao hatufanyi kazi.
He enters inside.
Anaingia tena ndani.
After 1 month,
Mara baada ya mwezi mmoja,
I think anasikia sabufa. Wewe kazi yako tu kupiga sabufa. Tena sabufa yenyewe unaweka taalamu. Nyumba za watu zote zimefungwa, wameenda kazini. Wewe. Alafu mwisho wa siku na huyu pia akaanza kupiga taarabu. Kwa nini jirani haendi kazini anapiga taarabu? Whatever you are doing, there is someone who is copying.
chochote unachokifanya kuna mtu ambaye anakukopi wewe.
Whether it is negative or it is positive.
Haijalishi ni kitu cha hasi au ni chanya.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokwambia?
Fine, let me tell you, it doesn't matter.
Wacha nikwambie ni haijalishi, inaweza kuwa ni mamako, lakini ukiona mamako ana mawazo yaliyo hasi,
Let me tell you, it can be your mother. But if you see your mother has got negative thoughts, or he talks negative things, don't follow her.
anaongea vitu vibaya vibaya, usimfuate huyo, utaishia kuwa kama yeye.
You end up like her. Tell mom, I love you.
Mwambie mama, mimi nakupenda, ikifika kwenye vitu ambavyo vibaya, mimi siunganiki na wewe.
But when it comes to negative things, I am not joining you. I am going to Canaan.
Mimi naenda Canaan.
You are going to Canaan.
Unaenda Canaan.
You are going to Canaan.
Unaenda Canaan.
Don't follow a person because he's your relative.
Usifuate mtu sababu eti ni ndugu yako.
No.
Hapana.
If the person who is close to you
Kama huyo mtu wa karibu yako
is going to a wrong direction, don't follow that direction.
anaenda mwelekeo sio sahihi, usifuate huyo mtu.
Hallelujah.
Amen.
Genesis 13. I'm about to finish.
Kitabu cha Mwanzo inaelekea kumaliza.
Oh,
Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15.
verse 14 and 15. Another one should open Isaiah 44,
Biblia inasema, mwingine atafungua Isaya 44
verse 2 to 3.
mstari wa 2 na wa 3. Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 14 na 15. Biblia inasema baada ya Loti kujitenga na Abrahamu, Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, inua macho yako toka hapo ulipo, utazame pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nchi hii yote uionayo, unayoiona, nitakupa wewe na wazao wako, iwe yenu milele.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, and the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, westward.
Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, mara baada ya kujitenga na Lutu, inua macho yako na uone kutoka mahali ulipo, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
For all the land which you see,
Nchi hii yote unayoiona nitakupa wewe na wazao wako, iwe yenu milele.
I give to you and your descendants forever. Do you know why God took Abraham?
Unajua kwa nini Mungu alimchukua Abrahamu?
Why? Do you know why God told Abraham to lift his eyes north, south, east, west?
Unajua kwa nini Mungu alimwambia Abrahamu ainue macho yake juu, kaskazini, kusini na magharibi?
He was trying to help him
Alikuwa akijaribu kumsaidia
the way of thinking
namna ya kufikiri au kuwaza
and the way of seeing.
na namna ya kuona.
God was helping Abraham to see far.
Mungu alikuwa akimsaidia Abrahamu namna ya kuona mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
Say with me, God.
Sema pamoja nami, Mungu,
Kwa nguvu sema God.
Mungu, Mungu alikuwa anamsaidia Abraham kuona mbali.
Sema Mungu alikuwa anamsaidia Abraham kuona mbali. Because Abraham was just looking here.
Sababu Abraham alikuwa akitazama hapa, lakini Mungu akamwambia Abraham, tazama kaskazini, tazama kusini, tazama magharibi, tazama mashariki.
But God told Abraham, look to the north, look to the south, look to the west, look to the east. All this land you are seeing,
Hii nchi yote uionayo hii nitakupatia wewe.
I shall give you. As far as you see,
Namna ambavyo unaona mbali itakuwa ni ya kwako.
it shall be for you. Hallelujah.
Haleluya.
That's why I always tell people, I am not a preacher of Tanzania.
Ndio maana mara zote nawaambia watu, mimi sio mhubiri wa Tanzania, mimi ni mhubiri wa ulimwengu mzima.
I am a preacher of the whole world. I see far.
Naona mbali.
I see far.
Naona mbali.
I declare in the name of Jesus.
Naenda kwa jina la Yesu.
You will also see far.
Nawe pia utaona mbali.
And you will reach far.
Na utafika mbali.
Don't receive small mindedness.
Pokee fahamu ndogo ndogo.
Read that last verse, then we close.
Soma mstari wa mwisho.
54 verse 2 and 3. Isaiah. Who is there? 54, Isaiah 54 verse 2.
Isaya 54 mstari wa 2. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Hallelujah. Okay, verse, the following verse.
Mstari wa 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Yeah. The Bible says, enlarge the price of your tent.
Biblia inasema panua nafasi ya hema yako.
This is what God is telling me.
Hiki ndicho Mungu alikuwa ananiambia.
Do you know that? Do you know why services here? We go, we reach there, and the other Sunday we come, the number comes again back.
Unajua kwa nini ibada, kuna ibada zingine tunafika kule na Jumapili zingine tunaishia hapo.
I was asking God.
Ibada zingine tunaishia hapo.
Nilikuwa namuuliza Mungu kwa nini? Mungu ananiambia kwamba panua mahali pa hema lako.
Amen.
Ni kile Mungu ameniambia.
Amen.
Anasema ukiendelea kukaa hivi watakuwa wanafika kule mwisho, alafu mimi kwa sababu na ambaye naleta watu, nikiona bado fikra zenu ni ndogo, narudisha pia watu. Ndio maana kuanzia next week tutoe mapazia.
Amen.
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 Na tunapofunga tufunge, labda tufunge huko. Na hapa tusifunge, labda tufunge haka kakipande haka.
Amen.
Huko tufikirie mbinu nyingine.
Amen.
Tusubiri mpaka watu waje. Don't wait for people to come to extend this.
Usisubiri watu waje kuongeza hii.
Start to buy poles.
Anza kununua hii miti,
And let us start to make a house there. Put.
na baada hapo tuanze kuiweka huko, tutengeneze mashimo tuiweke.
You understand?
Unaelewa?
This week, let us start.
Wiki hii wacha tuanze.
Amen.
Amen.
This, I don't know why.
Sifahamu kwa nini.
There's something God wants to do for you.
Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia wewe
You, financially, watakutegemea kwenu.
kiuchumi, wewe. Amen.
You are going to be very rich. Unajua jana, kuamkia leo, niliona watu wametoa sadaka.
Amen.
Lakini yule ambaye alikuwa ananipa ripoti anasema kuna mwingine ameweka $100. Nikaamuka. Sasa nilikuwa nasema ilishawahi kutokea. Ilishawahi kutokea. Labda itatokea leo. Lakini nilipomwona huyu nikasema no. I think ujumbe ulikuwa ni wa huyu. Kuna siku uliweka 100 kwenye bahasha. $100. Nimeona usiku wa leo.
Amen.
Malaika alinitembelea.
Amen.
Niliona ile nani ibada ile ilirudia tena. Na niliona zile sadaka, lakini niliona bahasha moja mna $100. Sasa nimeshangaa from nowhere unakuja hapa. Na Mungu aliniambia unakuja.
Amen. Power.
Wakati nilikuwa ofisini, sababu nilikuwa najiuliza. Nilivyokuwa nasema, okay, now I understand.
Power.
Mungu anaenda kukufanya kuwa bilionea.
Oh yes.
Uwe labda unaweza usiamini ninachosema, lakini amini. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akakusemesha kitu na kitu kikawa kama kikubwa sana. Unajua kuna wakati mwingine umefuta mawazo ya Mungu kwa sababu mtu alikuwa anakutania. Mtu anakuambia, "Aya, habari yako milionea." Unasema, acha bana mambo hayo.
Hey.
Unajua hata mtu akikutania wewe ni milionea, sema haya. Unasikia? Wewe ni milionea. Sema me I receive.
Amen.
Kama mtu anakutania, sema I receive.
Amen. Amen.
Kuna wakati mwingine tumeshindwa kufika pale tunapotakiwa kufika kwa sababu tumechukulia kila kitu kama masiara.
Amen.
Na tumechukulia kila kitu kama ni mchezo.
Amen.
You understand?
Amen.
As I'm finishing,
Ninapomalizia,
there is this guy
kuna huyu kijana
went to fish.
alienda kuvua.
So every time when he fish,
Mara zote anapovua
take a fish out of the water,
anamtoa samaki kwenye maji.
he had a stick.
Alikuwa na fimbo.
So he was measuring the stick.
Kwa hiyo akawa akipima fimbo, anampima samaki.
If that fish is equal to that stick,
Kama huyo samaki anafanania na hiyo fimbo, hicho kijiti alikuwa anamtumbukiza.
he was putting it, he was keeping
Alikuwa anamtunza.
that fish. But if he brings out a fish, who is, when he measures and see the fish is longer than the stick,
Anamtunza huyo samaki. Lakini akimleta samaki, akipima anakuta samaki ni mrefu kuliko hata hiyo kijiti alichopimia.
he was taking that fish, throw the fish back into the water.
Anamchukua samaki, anamrudishia tena huko huko ndani ya maji.
So he kept doing those things.
Akaendelea kufanya hivyo vitu.
And I found, God, this one mine. So there is someone who was watching this guy.
Kuna mtu alikuwa akimtazama huyo kijana.
He said, I think this guy is,
Akasema nafikiri huyu kijana huyu hayuko sawa huko kichwani.
maybe his philosophy, maybe this guy is a professor or something.
Inawezekana huyu ni profesa au mtu fulani.
Maybe he has got a certain wisdom.
Inawezekana na hekima aina fulani hivi.
And the other guy came to him.
Yule kijana mwingine akamwendea.
He said, my friend, I've been watching you.
Akasema rafiki, nimekuwa nikikutazama.
When you bring out a fish, those who are long, long and are equal to your stick,
Ukitoa nje samaki ambao wamekuwa wanafanania na kijiti hicho unawatunza.
you are keeping. But a fish which is longer than your stick,
Lakini samaki ambao ni mrefu kuliko hicho kijiti chako unamrudishia ndani ya maji tena.
you bring it back into the water. What is this wisdom? Can you teach?
Hii hekima ina maana gani? Unaweza kunifundisha?
The man said, do you think there's any wisdom here?
Yule mtu akamwambia, unafikiri kuna hekima yote hapa?
The frying pan I have at home. When I was coming, I measured the frying pan, the diameter.
Ile frying pan ya mimi nyumbani kule nilipokuwa nakuja, nilipima kabisa na hiki kijiti upana wake.
So I saw that if I catch a fish which is bigger than my frying pan,
Kwa nikaona kabisa nikikamata samaki ambaye ni mkubwa kuliko frying pan yangu,
then I will not be able to fry that fish.
sitaweza kumkaanga humo huyo samaki.
That's why I'm throwing the longer one, I'm taking those shorter ones.
Ndio maana ninachokifanya hapa, yule anayezidi kijiti natupia huko, nachukua anayefanania.
My friend, there are knives at home.
Rafiki yangu,
You can cut the fish.
kuna visu nyumbani, kwani sikatekate hiyo?
Hallelujah.
Amen.
The problem you see your problem, the way you see your problem
Shida ni namna unavyoona changamoto yako.
is the problem.
Ni changamoto pia.
The problem is not your problem.
Changamoto sio changamoto ulionayo.
But the way you see your problem
Bali namna unavyoiona changamoto ulionayo ndio changamoto yako.
is the problem. Hallelujah.
Hallelujah.
Unaenda nasema, oh, nipande taksi. Wakati nipanda daladala 400 tu. Ana 10,000 yote hii nyumbani, 10,000 yote hii.
Ringiti.
Hapana, hapana. Hapana. Ai! Ndio maana ukimwona mtu ambaye amevaa kiatu cha 300,000, unasema, hey, hawa watu wanajua kuchezea hela.
Power.
The problem is not 300,000.
Shida sio 300,000 ile.
The problem is your thinking.
Shida namna unavyowaza.
Upate hela leo kama hutanunua. Mwingine anasema mimi siwezi. Siwezi kununua kiatu cha 300,000.
Kulipa.
Siwezi. Kuharibu hela. Shika hela leo. Utaonekana Kariakoo. Unajua watu wanasema, unajua kila maskini ni mnyenyekevu.
Oh yes.
Every poor person is humble.
Kila maskini mnyenyekevu.
People say, give a poor man money,
Watu wanasema mpatie maskini pesa, utafahamu tabia yake ikoje hapo.
then you know his character. You know that money
Unajua pesa
amplifies the character of the person.
Pesa inaonyesha tabia ya mtu.
If the problem was small, when the person gets money, that money makes that problem to be big.
Kama shida ilikuwa ndogo, mtu akipata pesa, hiyo pesa inamsababisha hiyo tatizo liwe kubwa.
Hallelujah.
Amen.
If the person loves, if he loves people when he don't have money.
Mtu kama anawapenda,
That's why some people say, mimi nikiwa na hela nitakuwa mtoaji. Ukipata hela tena utakuwa mbahili kuliko nini? It's not having a lot of money that will make you to give.
sio kuwa na pesa nyingi ndio inasababisha utoe, bali ni moyo, namna unavyowaza, mtazamo wako ndani ya moyo wako.
But it is there. The way you think, your attitude, your heart. There are people when they have 5,000, they feel like giving it.
Kuna watu wakiwa na 5,000 wanasikia kuitoa,
When they have money, a lot of money, they also start to help.
wakiwa na pesa nyingi pia wanaanza kusaidia, watasaidia zaidi.
They help more. Your money just amplify.
Pesa yako inakuonyesha.
Kama booster.
Amen.
Hapa kuna amplifier na booster.
Amen.
Kwa hiyo sauti ni ile ile, lakini tukiunganisha inaongeza ukubwa wa sauti.
Oh yes.
Money, hela inaongeza. Kama ni uchoyo ikija inaongeza uchoyo.
Oh yes.
Yeah. Kama ulikuwa unachukua binti mmoja mmoja, ukiwa na hela unaanza unachukua kijiji chote.
Power.
Can I go deeper?
Go deeper.
I have finished. Hallelujah. Can you stand up?
Deeper size it.
Can you stand where you are?
Unaweza kusimama mahali ulipo.
Hallelujah.
Simama mahali ulipo.